Yeye amestahili kukipata alichokitaka. Na chengine, yule hakuwa binadamu wa kawaida.
Mwenyekiti, unataka kumaanisha nini kusema hivyo?
Yule alikuwa ni nusu binadamu, nusu nyoka.
Oh, kisasi, kisasi, kisasi.
Unaonekana leo umekuwa na utulivu mkubwa sana, na ndio maana nikachukua fursa hii ya kuongea na wewe. Mdogo wangu Barbara, kuna jambo nataka nikuambie. Naamini hili jambo litakufanya wewe uwe na furaha na pia nafsi yako iweze kupata amani. Barbara, kuna mchumba ametokea. Huyo mchumba anaishi mjini, mwaminifu, mpole, mtaratibu, msikivu, lakini pia sio kama vijana wengine hao. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nahitaji wewe uolewe.
Kaka, nawezaje kuolewa na mtu ambaye simjui? Sijui katokea wapi. Kaka, tambua mimi kuna mtu ambaye nampenda. Siwezi kuolewa na mtu ambaye simfahamu kabisa kaka.
Barbara, hapa mimi ndiyo baba na ndiyo mama. Wazazi wetu wamefariki wakikuacha wewe ukiwa ni mdogo sana. Nimekulea mpaka umefikia hapo. Alafu unaponiambia kwamba hutaki kuolewa na mtu ambaye haumjui, mpaka mimi kaka yako nimempitisha, maana yake nina imani utaishi kwa amani katika ndoa. Huyo kijana unamtaka wewe ni kijana ambaye amekulia hapa hapa kijijini, namjua mwanzo namjua mwisho wake. Kuna siri kubwa sana ndani yake, wewe haumjui. Nimesema utaolewa.
Wangu ushachagua chaguo wangu.
Chui, mimi nimekuja kwako, kuna jambo nimekuja tuzungumze, na imani hiki nitakachokizungumza kitakufurahisha sana.
Ni mazungumzo gani hayo? Maana mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji hichi, wewe sikufahamu na wala sina uthibitisho wowote kutoka kwako.
Mimi utanifahamu muda si mrefu, ila nilikuwa nahitaji tuwaunganishe kwa sababu wameshakuwa wapenzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tulimalize hili.
Hapana, hapana, hapana na tena hapana. Mdogo wangu na mdogo wako hawawezi kuwa kitu kimoja. Familia yangu haiwezi kuungana na nyie. Kwanza, familia yangu iko tofauti sana na nyie. Kwanza nyie sio binadamu wa kawaida, tena haiwezi kuungana na nyie kabisa. Chengine, mdogo wangu nimeshamtafutia mchumba na hivi karibuni wanakwenda kufunga ndoa. Hivyo nyinyi kuungana na sisi sahauni kabisa.
Unachokizungumza ni sawa, ila katika hili haitawezekana. Yaani iwe isiwe, lazima mdogo wako na mdogo wangu waungane wewe pamoja. Huna uwezo wa kukataa katika hili.
Wangu ushachagua chaguo wangu. Mkosa langu kutenda nisilolijua.
Kwa majina naitwa Subira, ni mzaliwa wa kijiji hiki, ila nilitoka kwa muda na sasa nimerudi. Najua utakuwa unajiuliza, ila mimi ni dada yake na Mangala.
Mbona mimi sikujui? Na hajaigi kunitambulisha kama ana ndugu, wala sijai kukuona. Ulikuwa wapi?
Unachokisema ni kweli, ila mimi Mangala nimemlea kabisa.
Kama ni hivyo basi itakuwa vizuri, kwa sababu nampenda sana mdogo wako, lakini kakaangu hataki kabisa kusikia kuhusu hiyo habari kwamba mimi nije kufunga naye ndoa na kuanza naye maisha.
Hahitaji kabisa kusikia. Utanisaidiaje?
Ondoa shaka katika hilo. Na hata hapo unavyoniona nimetoka kuzungumza na kaka yako. Na katika hili hamna pingamizi kabisa.
Kakangu namjua. Kakangu ni mkorofi. Unasema utaweza. Utawezaje kirahisi kama hivyo?
Babra, hilo niachie mimi. Nitajua nalifanyaje hili. Na nitahakikisha wewe na ndugu yangu mnaoana. Kwa hiyo wala usijali, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kuwa na amani.
Haya sawa.
Wewe Manyuka, unioni vipi? Shida nini? Una tatizo gani? Mbona umetoka vizuri tu hapa, sasa hivi imekuwaje? Shida nini wewe? Wewe Wamanyuka, wewe huyu vipi huyu?
Mwenyekiti, nimefanya kadri ya maelekezo yako. Kila kitu kimeshakuwa sawa. Nimeshalimaliza lile jambo.
Manyuka, hongera sana kwa ukamilifu wa kazi yetu. Pia nikutoe wasiwasi, yeye amestahili kukipata alichokitaka. Na chengine, yule hakuwa binadamu wa kawaida.
Mwenyekiti, unataka kumaanisha nini kusema hivyo?
Yule alikuwa ni nusu binadamu, nusu nyoka. Hivyo basi kumwangamiza umefanya jambo kubwa sana. Hongera kwa kazi nzuri. Unaweza ukaenda.
Yangu, kwa nini nimeua?
Sawa mwenyekiti.
Kosa langu kutenda nisilolijua, nalaumu nafsi yangu, kwa nini nimeua? Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka, kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inateseka. Naishi kwa mashaka, sina furaha, kutwa naweseka, kisa kosa langu nilolifanya, familia nayo inahangaika.
Hivi kaka, uliwezaje kumhukumu mtu ambaye nilikuwa nampenda? Hata kama alikuwa sio binadamu, lakini nilikuwa nampenda. Sihitaji kuolewa na mtu uliyomchagua wewe.
Mdogo wangu, unawezaje kuolewa na kiumbe ambacho sio binadamu? Yule ni nyoka. Nimeamua kufanya hivi ili kukuokoa wewe pamoja na kizazi chako. Haupaswi kupingana na maamuzi yangu, kwa sababu mimi ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho, kwa sababu wazazi walipofariki wamekuacha kwenye mikono yangu. Hakuna mkubwa mwingine katika familia yetu zaidi ya mimi. Mimi ndio mwenye mamlaka kwa kukupangia wewe wapi unaweza kuolewa na wapi huwezi kuolewa. Amani yako iko juu yangu mimi.
Kaka, kaa tambua, ipo siku utakuja kulipia ili ulilofanya leo.
Oh, kisasi, kisasi, kisasi.